Assalamu alaikum mtazamaji wa FreeCity TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala, ambao leo hii tumekuja ni siku nyingine tena, wana sports umekutana katika kipindi chako pendwa kabisa kwenda kujadili dabi ya KARIAKOO, ni Yanga na Simba, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 30. Karibu sana Sports Mjadala. Mimi ni Mgazi Janti, kama kawaida nitakuwa na mwenzangu Majaliwa Marco kwa ajili ya kujadili mchezo huu. Beki Kraka.
Beki kraka sana.
Yes.
Siku hiyo striker wote niletee upande mbili zote wanakwama kwangu.
Simba na Yanga. Yaani ukisikia tu ile Simba na Yanga, Majaliwa.
Simba na Hapo ni Tanzania nzima inasimama kuanzia saa 1 hapo kusikiliza na kutazama mtanange huo utakaopigwa, ambapo Yanga atakuwa mwenyeji akimkaribisha Simba. Ukumbuke Yanga mpaka sasa hivi ni unbeaten, hajafungwa. Anaenda kukutana na Simba.
Na nimkumbushe tu mtazamaji kama katika mechi hizi za karibuni Simba na Yanga kukutana, mechi ya mwisho NBC ilitoka bila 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 kufungana. Lakini mchezo wa nyuma kabisa msimu wa mwaka 2021 na 22, ilikuwa naam, ilitoka goli 1-0.
2021. 1-0.
Alitupia Zawadi Mauya hiyo. Na mechi nyingine ilitoka bila bila ambao goli ilifungwa na Michael Sarpong pamoja naye Joash Achieng Onyango kusawazisha pale.
Ndio. Ndio. Michael Onyango ikawa
Sasa ni Sports Mjadala, siku nyingine tutajadili dabi ya KARIAKOO itakayochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
ndio.
Yes, ubora wa kikosi cha Yanga.
Ubora kikosi cha Yanga kiko vizuri. Ukiangalia upande, ukianzia upande wa goalkeeper Dia yuko vizuri, ukiingia kwa mabeki wako vizuri, kina Mwamnyeto, kina Juma, kina Kibwana Shomari wako vizuri kiukweli. Ukiingia katikati napo, yani Kilitobo Banga yuko vizuri, Dr. Khalid Aucho naye yuko vizuri.
Na tunaona kwa sasa Dar es Salaam Young Africans wana pointi 54 huku Simba wakiwa na alama 41. Sasa wanakutana katika mechi hii ya dabi, labda itakuwa ni mechi aina gani?
Itakuwa ni mechi ya ushindani na Yanga anahitaji matokeo mazuri ili aweze kujihakikishia ushindi mzuri na kutokufungwa. Pili, Simba na yeye ukumbuke saizi anatoka kwenye majeruhi ya kombe la shirikisho amefungwa, anakuja Tanzania tena NBC Premier League.
Ndio.
Anahitaji matokeo chanya ambapo atafanya hata mashabiki wake kidogo kuwarudisha mchezoni.
Kwamba ina maana kupoteza huu mchezo wa kombe la shirikisho itakuwa ni chachu kwake katika mchezo huu.
Kwa upande mwingine itakuwa ni chachu, maana kule katoka kuamulia nini kipigwa, ingawaje ilikuwa ni mikwaju ya penalti, lakini ameweza kutolewa, amekuja NBC Premier League ambapo mechi ya mwisho ukikumbuka Simba alicheza na nani? Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Ehe.
Bila bila.
Bila bila. Ukiangalia Yanga naye katoka mechi ya mwisho kucheza na nani? Na Namungo. Ambapo 2-1.
Ambao alishinda magoli 2-1. Ndio.
Moja kwa moja leo kuangalia Yanga ana mwendelezo mzuri wa ushindi ukiachana na Simba, lakini Simba naye anahitaji kuonyesha kwamba bado yuko bora katika NBC Premier League.
Ndio. Naam, basi mtazamaji nikwambie twende break, tukirudi tutarejea na uchambuzi wetu mahiri sana wa soka Gerard Nkamia pamoja naye Mohsin Musa. Yes, ni kuelekea katika dabi ya KARIAKOO. Bwana Nkamia, karibuni sana.
Naam.
Mohsin, karibuni sana bwana.
Asante sana. Asante sana.
Yes. Nianze kwako Mohsin Mustafa kuelekea katika dabi ya KARIAKOO. Unaizungumziaje? Yaani dabi ya KARIAKOO unaizungumziaje?
Kwanza dabi ina heshima yake na ni dabi ambayo tuna msingi tegemea kuwa na ushindani mkubwa sana. Dabi ina faida yake kwa sababu timu zote mbili zinataka matokeo. Yanga inataka kushinda na Simba inataka kushinda. Vile vile wachezaji wote watakuwa na morali ya kushinda. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ambayo itakuwa ni kubwa sana.
Ndio. Ni babu kubwa. Yes, kwako Gerard Nkamia. Dar es Salaam Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa kileleni kwa alama 54 huku mpinzani wake Simba Sports Club akiwa anaingia katika mchezo huu kwa alama 41, yupo nafasi ya pili. Unadhani labda utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mchezo utakuwa mgumu ukifuatia rekodi za timu zote mbili. Yanga inaingia katika mechi hii ikiwa na alama 54. Tayari inajihakikishia kwamba iko kileleni mwa ligi, wakati Simba inakuja katika mchezo huu ikiwa imetolewa katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo swala la kutolewa kwenye michuano ya shirikisho inamaanisha kwamba nguvu zote sasa wanazileta kwenye ligi ili waweze kupata nafasi ya kushiriki tena hapo mwakani.
Ndio.
Lakini pia ikumbukwe kwa mechi hii pia inakuwa ngumu zaidi kwa sababu inakutanisha wachezaji wa aina mbili ambao ukiangalia viwango vinafanana. Ukiangalia wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga hawatofautiani sana katika hata ubora wa wachezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Ukiangalia kwa upande wa golikipa unamzungumzia kwa upande wa Simba Aishi Manula, lakini kwa huku unamzungumzia Diarra.
Ndio.
Ukija huku unamzungumzia Shabani Juma, huku unamzungumzia Kapombe.
Ndio.
Ukija huku unamzungumzia Kibwana Shomari, unamzungumzia Mohamed Hussein.
Naam.
Ukija hapo unamzungumzia Mwamnyeto, unamzungumzia na Baka. Ukija huku unamzungumzia Jobu, unamzungumzia na Onyango.
Baka ndio. Ndio.
Ukija huku unamzungumzia Mkude, unamzungumzia na Bangala. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji ambao hawatofautiani sana katika Namna moja au namna nyingine hata ya uchezaji wao.
Ndio. Ndio. Rejea kwako Muhsin Mustafa, katika mechi hizi za mwishoni tumeona Dar es Salaam Young Africans walicheza dhidi ya Namungo ambao waliibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 2-1. Lakini tukiangalia kwa upande wa wana Lunyas Simba Sports Club, wao walicheza mchuano wa kimataifa dhidi ya Orlando Pirates ambao walienda hadi hatua mikwaju ya penalty ambapo mnyama alitolewa katika mashindano haya. Unadhani kutolewa kwa mnyama Simba Sports Club itakuwa ni chachu kwa yeye kuelekea katika mchezo huu?
Naweza nikasema inawezekana kwa chachu kwa sababu unajua Simba ukishamjeruhi automatically atakuja ana hasira kuja kufunga acha sio eh.
Ana hasira kali.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea Simba atakuja ili na yeye aweze kupoza maumivu yake aliyopata kule kwa sababu ameumia, kwa sababu alikuwa na maono makubwa na ile ya mashindano ya shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo sasa akija huku katika NBC Premier League atakuwa ni yani amejipanga kwa sababu kuweza kumfunga Yanga, si kuonekana kwamba yeye bado ni mdhaifu vile vile. Kwa hiyo bado itakuwa ni game ambayo kimsingi ameplani kuja kushinda. Na vile vile kwa Yanga vile vile wenyewe wana plani kushinda kwa sababu kuja kuangalia wachezaji wa msimu huu wa Yanga wana morali mkubwa sana. Ukija kuangalia kwa mfano katika na mechi iliyopita na Namungo, yule kocha aliweza kuzungumzia kuhusu wachezaji wa Yanga, lakini waweza kuprove wrong kwamba wana wenyewe sisi tunaweza na wenyewe wanataka kuonyesha wanaweza.
Ndio.
Na vile kuna wa Simba nao pia wameonekana kuja wanaweza, kwa bado watakuwa na ile morali.
Ndio.
Lakini Muhsin, Yanga kuwa mwenyeji katika huu mchezo nadhani itakuwa ni chachu ya yeye kushinda.
Sasa kwa Mkapa pale hainaga wenyeji. Shangaa, yani
Kwa
Haina wenyeji.
inawezekana kwa wenyeji kwa sababu Simba ni mwenyeji, ndio.
Mkapa pale hakuna mwenyeji. Lakini kuna mwenyeji anafahamika mwenyeji.
Simba ni mwenyeji na Yanga ni mwenyeji. Ukija kuangalia kwa katika mashindano ya kimataifa, Simba akiwaalika labda timu za nje anashinda.
Ndio.
Kwa sababu vile vile yule ni uwanja wake. Kwa hiyo wote wanaofahamu uwanja. Sawa?
Kwa pale hakuna mwenyeji.
Kwa hiyo ndio, ndio ndio kawepo, lakini ni kutokana na mbinu sasa za makocha.
Lakini mwenyeji ni Dar es Salaam Young Africans, kuna advantage pale ipo.
Wao wamejipangaje na wachezaji wamejipangaje kuweza kufanya vile.
Labda sasa nirejee kwake Gerard Nkamia.
Naam.
Bwana Nkamia.
Naam.
Kurejea kwa nahodha wa Simba John Raphael Bocco, Papa El Capitano, unadhani labda kutaleta chochote kuelekea katika mchezo huu?
Yeah. Labda nikukumbushe tu katika historia ya Simba, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe John Bocco, pamoja na ustaa wake wote, pamoja na kuwa amefunga magoli mengi sana, lakini toka atue Simba hajawahi kuifunga Yanga.
Ndio. Ndio. Lakini Nkamia, tumeona kipindi yupo Azam yeye ndo anaongoza kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Amefunga takriban kama magoli 13 au 14.
Ndio.
Yeye ndo anaongoza. Sasa yupo Simba.
Na hajawahi kufunga.
Kwa Simba hajawahi kufunga goli kwa Yanga. Lakini sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunaona alikuwa majeraha. Mechi dhidi ya Ruvu Shooting alipata majeraha. Sasa wanaingia sasa katika dabi ya KARIAKOO.
Nafikiri kwa wachezaji wote wa Simba na Yanga, na yeye akiwemo Bocco, lengo la kila mchezaji ni kufunga mpinzani wake.
Ndio.
Kwa kurejea kwa John Bocco kunaleta chachu kwa wachezaji wengine, lakini pia kama mwalimu atampanga kama striker ambaye tunamtegemea kwa taifa letu na timu yake ya Simba, lengo lake kubwa nafikiri ni kufunga.
Ndio.
Yeah.
Bwana Majaliwa amesikia hiyo?
Ndio nimesikia.
Papa, kurejea kwa Papa John Raphael Bocco.
Taalam.
Lakini Bocco sio mara ya kwanza kucheza mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo sijampa asilimia kubwa ya kuweza kushinda, ingawaje kipindi akiwa Azam alikuwa anaweza kufunga sana.
Lakini unajua John Bocco tangu aje Simba hajacheza michezo mingi ya dabi. Nafikiri ni miwili au mitatu kama sikosei.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Ndio, unaona? Lakini katika mchezo ule kuna mechi moja alicheza, aliweza kupressurize vizuri ambao mabeki walikuwa nani? Lamine Moro alikuwepo pale na Juma Makapu.
Lamine Moro.
Na nakumbuka Simba mechi ile alishinda mabao 4-1.
Ndio.
Na unajua hizi mechi zina raha yake kwa sababu kuna wachezaji ambao wa mechi hizi.
Unaona?
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kina watu kama kina John Bocco, kina Aishi ni wachezaji wa mechi za dabi. Kwa sababu wachezaji wa dabi ni lazima wachezaji ambao wanaojuana, wanaojua nini maana ya dabi.
Ndio. Labda nirejee kwako tena Muhsin Mustafa.
Naam.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba Soudal ya Demba Juma Shaban kwamba anaweza akakosa mchezo, hati hati za kukosa mchezo huu. Unadhani hizi zina ukweli ndani yake ama ni triki tu ya kuweza kutumia nani tunasema psychological weapons ya football? Yaani kuna silaha ya kisaikolojia anatumia kuelekea katika mchezo huu, labda kwa ongopea mashabiki ama kwa mpinzani.
Hiyo inawezekana labda ikawa labda psychological torture, ili kuweza kuwatuliza wapinzani wasije kwa wamejiandaa kuja kufanyaje, kwamba labda Juma Shabani hayupo najiandaa kivingine vile vile, lakini inawezekana pia inawezekana labda kukosa, lakini kukosa kwake mchezo haiwezi kuwa kwa sababu Yanga sasa hivi ina kikosi kipana. Kuangalia pale lazima kuna mbadala wake atakuja kutokea kwa sababu
Kwa nadhani kuna mbadala anaweza kafiti kabisa kwenye namba ya Juma Shaban.
kwa mara nyingi tukiangalia michezo ya Yanga alivyokuwa akikosa Juma Shabani, mara nyingi anacheza yule Dickson Job. Pale namba Dickson Job anakimbia anakuja kidogo.
Kibwana anasalia kule kule namba 3.
Anakuja kule kule namba 3, lakini yule anahudumu wa Juma Shabani. Kwa hiyo bado hakuna kinachokitu kimeharibika pale.
Lakini Muhsin, Juma Shabani ana ile tendency ya kupanda kupeleka mashambulizi kwenda juu, lakini unafikiri Dickson Job anaweza kufiti vizuri katika ile nafasi?
Sasa unajua yule na Dickson Job ni nadra sana, yani yeye hajazoea kupanda. Kumbuka yeye ni beki wa nyuma always.
Sasa ile maana ile kama anavyokuwa na Juma Shabani, ile ni spirit yake ndio, lakini vile namba anaweza akadumu vizuri.
Sawa sawa.
Lakini kuongezea hapo kwenye mechi kubwa kama hizi, usitegemee kuona Juma Shabani atapanda moja kwa moja au usitegemee kuona Shomari Kapombe au Mohamed Hussein wakapanda. Mara nyingi mechi kama hizi makocha wanakuwa wanawaeleza kabisa wachezaji kwamba ni lazima tucheze kwa tahadhari.
Tahadhari.
Tahadhari ya kwanza tulinde, lakini tushambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo
Naam. Bwana sasa Nkamia, tunapozungumzia dabi ya KARIAKOO kwa safari hii hatuwezi tukazungumzia dabi tu, lakini tuzungumzie Etugu Bey, Ramadhani Kayoko, Frank Komba, Mohamed Mkono pamoja naye Heri Sasi. Hawa ni waamuzi ambao wataenda kuchezesha mchezo huu, lakini mwamuzi wakati ni Etugu Bey, Ramadhani Kayoko, unamzungumziaje?
Anamzungumzia ni mwamuzi mzuri, ni mwamuzi mzuri kwa sababu mpaka kufikia hapo tayari ana qualify kuwa mwamuzi wa kimataifa.
Ndio. Ndio.
Unajua wenzetu kamati ya waamuzi mpaka wanapomchagua mwamuzi kama huyo kusimama kwenye mechi kubwa kama hiyo, maana yake wamepitia vigezo vyote. Wameona kwamba ni mwamuzi mzuri, anajua namna gani dabi inavyokwenda. Kwa hiyo sio rahisi kwamba kumteua mwamuzi ambaye akaleta matatizo, lakini mimi ninavyofahamu ni mwamuzi mzuri, ni mwamuzi ambaye anafuatia sheria zote za mchezo wa mpira wa miguu.
Na tuliona hata dabi iliyopita ya Ngao ya Jamii alichezesha Ramadhani Kayoko na tuliona Yanga waliibuka kidedea.
Yeah.
Labda kwa mpinzani Simba anaweza kadhani kwamba labda kuna namna hapo.
No, mimi ninachochukulia mchezaji, wewe kazi yako ni kucheza mpira.
Ndio.
Sasa haina haja ya kuangalia mwamuzi ya kama anastahili lazima apewe.
Alimpa umeme Tadeo Lwanga ile tuliona.
Kama unastahili lazima ufanye kadi.
Kama unastahili umevunja sheria za mpira wa miguu lazima ulambwe.
Bwana Majaliwa, ukivunja sheria?
Lakini wewe bwana Mgaya, unafikiri ile kadi nyekundu iliyotolewa sio sahihi?
Hapana, kwa sababu tuliona hata mashabiki walilalamika kidogo. Mashabiki tuliona walilalamika kidogo kwa sababu hatuwezi tukahukumu ama tukajaji sisi kwa sababu maamuzi sheria zake nazifahamu. Kwa sababu ile ilikuwa ni battle baina ya yeye na Faisal Salum ambao tunaona kipindi cha kwanza mchezo kidogo walikuwa wanachezana utemi, lakini kipindi cha pili naam Hussein.
Sasa mimi cha kushauri hapo ni kwamba Tadeo Lwanga katika dabi hii aende tahadhari sana, kwa sababu inawezekana kuna mchezaji labda kama Feitoto. Feitoto anaweza akacheza kwa sababu ya kumtafuta kadi yule Tadeo Lwanga. Kwa hiyo akienda kwenye dabi hii asije akafanya yale kama dabi iliyopita. Kwa hiyo aende kwa tahadhari, ajue kwamba sheria zipo, sheria ndio isimame inaweza ikataka hapo nje. Kwa hiyo
Labda Mgaya, mimi ninachoshauri kwa wachezaji wote wa Simba na Yanga.
Ndio.
Watanzania wanapenda mpira.
Ndio.
Watanzania wawe Simba wa Yanga wanapenda mpira. Na ili raha ya mpira waende wakacheze mpira, watu waangalie mpira.
Ndio.
Haina haja ya kupaniana sio na nini. Tunataka tuangalie mpira wenye mvuto.
Ndio.
Ili sasa hivi unaona soka letu sasa linafikia nafasi ya ligi yetu inasemekana kwa imefikia nafasi ya 12.
heshima ya dabi.
Ya 12 Afrika.
Kwa hiyo unaona kwamba ligi yetu ili ipate thamani kubwa ni kutokana na timu za Simba na Yanga, Azam na Namungo ambao wanafanya vizuri. Kwa mimi ni ushauri wangu ni kwamba wachezaji waende wakiwa wamejenga mawazo yao kwamba tuende tukaonyeshe burudani ya mpira wa Tanzania.
Sawa. Sawa.
Atakayefungwa au atakayeshinda ni sehemu ya mchezo, lakini sisi tunataka tutarajie kuona soka safi ya kuburudisha.
Heshima ya dabi.
Labda kwa kumalizia malizia, Muhsin Mustafa, Mdaka Mishali, DG Diarra, Aishi Salum Manula.
Ndio. Diarra. Ni makipa ambao ni wazuri. Pia ukiangalia Diarra ni kipa ambao ni mzuri sana. Vile vile Manula ni mzuri sana kutoka kimataifa, amefanya vizuri sana mpaka sasa hivi kimataifa wanamtambua kama kipa mzuri. Yaani ukimzungumzia Manula katika kimataifa unamtambua vizuri. Kwa hiyo tutegemee matokeo makubwa Manula tunaona vijana vile vile Diarra atakuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo ni makipa wazuri. Kwa hiyo kimsingi wanajua namna ya kumaintain mchezo, kutuliza wachezaji wenzao, kujua nani uwanjani. Kwa hiyo wachezaji ambao tutegemea watakuwa na kitu kikubwa.
Nkamia, Mwamba Lusaka, Triple C na Saido Ntibazonkiza.
Naam. Yes.
Nani?
Unajua mechi ya dabi ina mambo mengi.
Ndio.
Mechi ya dabi bwana, sio mechi ya kuitazama tu kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Unaitazama kwa ushirikiano wa wachezaji na wachezaji. Unajua mfano jana nilikuwa nasikia mmoja wa msemaji wa klabu ya Yanga alikuwa anazungumza Bumbuli kwamba amezungumza, alikuwa mazoezini, amezungumza na Mayele kwamba Mayele inasemekana kwamba labda mabeki wengi watamvamia.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye Mayele mwenyewe alichosema ni kwamba mimi naenda kucheza mpira. Wa mabeki wanachotakiwa kuangalia ni kuangalia wachezaji wote, wasiniangalie mimi kwa sababu mimi naweza wakanibana mimi, lakini akatokea mchezaji mwingine akatoa.
Na hapo kidogo hapo nikatishe Nkamia. Katika deni la Fiston Mayele alizungumza mwenyewe tuliona, sivyo bwana?
Sawa sawa.
Katika deni la Fiston Mayele alisema na madeni mawili. Deni na Mungu na deni na Simba. La Mungu limeisha. Ila tulizungumzia limeisha.
Imeisha.
Deni na Simba.
Actually kama umeona Mayele aliweza kuahidi. Akatumia nafasi yake kweli akafunga. Kwa hiyo tutegemee huenda kwa sababu yeye anajua anaweza kutimizaje na deni aliweza kuniahidi kama alivyoweza kutimiza Kwa Namungo. Kwa hiyo tutegemee kwamba Mayele sio mchezaji wa kawaida.
Na kulitimiza inawezekana.
Inawezekana.
Kama Mrisho Ngassa ashawahi kuahidi naye hivyo hivyo.
Akipata nafasi, jua ni issue ni nafasi. Akipata nafasi vizuri akaitumia vizuri, basi anaweza akafunga. Unajua anaweza ukapata nafasi usitumie. Kwa akipata nafasi akatumia katika dakika 90 zile, inawezekana akatimiza akafunga hata moja mbili, akatimiza madeni yake aliyoweza
Alafu mimi nafikiri sasa imefikia stage wa Tanzania tuache uoga, kwa sababu mchezaji kama striker ukiahidi watu kwamba nakwenda kufunga na ukafunga, watu wanafunga. Nakumbuka kuna kipindi kile Mrisho Ngassa alisema kwamba lazima niifunge Simba na nisipoifunga mtachoma nyumba zangu.
Aliahidi. Ndio.
Lakini kweli akapata nafasi akafunga. Kwa hiyo tunataka wachezaji wajiamini.
Ndio, kwa ndio kujiamini kwenyewe.
Wa ukisema nafunga nafunga kweli kweli.
Yeah, exactly.
Sawa sawa. Labda sasa Mohsen Mustafa.
Naam.
Sare ipo?
Sasa katika dabi, jua dabi ni kitu kikubwa sana. Unazungumzia dabi ni mchezo ambao sio wa kubeza kama Namungo na nani.
Kwa namna wewe unavyoona sare ipo?
Sare inaweza ikawepo, lakini vile vile magoli yanaweza yakawepo.
Mimi nataka tu kwenye sare, sare ipo?
Dakika 90 za
Nkamia. Sare ipo?
Mtu anafunga.
Yupi huyo anayefunga?
Yeyote ila mtu anakufa.
Yeyote atakayezembea anafunga.
Yeyote ila mtu anakufa. Bwana Majaliwa, unasikia?
Mimi naweza kusema kutakuwa kati ya sare au
Mimi sitaki kati ya sare. Sare ipo?
Sasa nataka lazimishe sare
Nauliza kwamba kama sare haipo, sema sare haipo, mtu anafungwa.
Basi tuseme hivi, dakika 90 tutaamua sare au mmoja atakufa.
Taamua ewa hilo.
Wewe msimamo wako ni upi?
Sare ni kwamba atakaye zembea kidogo atapata kidogo cha kwake anayestahili. Kwa hiyo tegemee kuona mchezo mzuri sana.
Bwana mtazamaji, ni Mohsin Mustafa huyo pamoja naye Gerard Nkamia wakiwa wamekuletea uchambuzi maridadi kweli kweli. Yes, bwana, tumehitimisha hivyo Sports Mjadala siku hii ya leo ambao tumefanya tathmini ya mchezo wa dabi Yanga na Simba, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mimi ni Mgaya the Giant pamoja naye
Beki Klaka na beki Kisiki Majaliwa Marco.
Wewe beki kaka.
Beki Kisiki, beki Klaka.
Mayele yapite. Muga.
Mayele, Muga, weka boko, weka maboko. Yote.
Naam, haya mnatuachaje leo?
Leo nakuacha hivi, tuachane na kombe la ng'ombe, turudi kwenye kombe la mbuzi.
Naam. Haya bwana Majaliwa wakamaliza hivyo, lakini kwambie mtazamaji usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia FreeCity TV. Lakini bila kusahau behind the camera Salmin Jakupa, yeye ndiye anakuletea haya yote unayatazama hapa kwa sasa ndani ya FreeCity TV, na hii ni Sports Mjadala.